47. Na sasa tuzamie makala ambayo tulikuwa tumekuahidi kwenye vidokezo. Unyanyasaji wa ngono ni tatizo la kimataifa ambalo mizizi yake imekita katika jamii, lakini alizungumziwi sana na likizungumziwa huwa kwa sauti za chini chini. Ngono kwa ajili ya kupata ajira, ngono kwa minajili ya kupata alama bora darasani, ngono kupata samaki, na isitoshe ngono hutumika kupata bidhaa adimu kama maji. Mwanahabari wetu Grace Kuria-Kanja alizungumza na baadhi ya wanawake ambao wamepitia unyanyasaji wa ngono na kuandaa makala yafuatayo.
Inauma, lakini sitaki kukumbuka.
Unyanyasaji wa ngono ni neno lililobuniwa na Chama cha Kimataifa cha Majaji Wanawake na hurejelea matumizi mabaya ya mamlaka ili kupata manufaa ya kumdhulumu mtu kingono. Kulingana na utafiti wa Global Corruption Barometer wa mwaka 2019, mtu mmoja kati ya watano amekumbana na dhulma ya unyanyasaji wa ngono. Takwimu za shirika la Water Organization zinaonyesha kwamba takriban Wakenya milioni 28 hawana maji salama, lakini kuna wale ambao hawana hata tone, kwamba salama au la sio la maana kwao, na gharama ambayo wanalipa ili kupata hii maji, hasa wanawake, ni kubwa. Esther, siyo jina lake halisi, amepaita hapa Kibra nyumbani tangu mwaka 1998. Eneo hili likiwa mojawapo ya mitaa duni zaidi duniani. Anapajua mahali hapa mithili ya kiganja cha mikono yake, lakini tukio lililotokea wakati alipokaribia kutimiza miaka 18 lilibadilisha kabisa mkondo wa maisha yake. Eti kosa lake lilikuwa kwenda kuchota maji.
I was ambushed. So in that process of seeking help, my mouth was covered plus my face. So I couldn't see who the person was. So before I could realize what really happening, the guy was on top of me and he raped me.
Kulingana na utafiti wa KEWASNET, ngono kwa ajili ya kupata maji imekita mizizi hapa.
People who are the water vendors, that is, at least they negotiate sex for water. So you exchange the good with sex. So you get other people who are buying into that, and you have the other ones who are not. Then at long last, you get maybe if there is water, the ones who are giving in to that condition are the ones who will get water.
Mita chache kutoka anakokaa Esther, tunaelekea kusikia kutoka kwa mwanamke mwingine. Kwenye fikra zangu, nilitamani sana kuona vibanda hivi vikitumika ipasavyo kutekeleza shughuli hitajika. Tunafika mahali aliko Sandra, ambalo si jina lake halisi.
Ikafika sasa nikasema, tena niende niongee na mtu anauza maji, anielewe nyewe sasa sina mtu mwenye ananipea hata chakula. Sasa acha niende niongee na at least nichotenge maji, siku ninapata nampatia.
Sandra hakujua maji aliyoyapata angeyalipia.
Akasema nimekuja haki yangu. Kamuuliza haki gani? Kanambia pesa. Namuuliza pesa? Hati hapana, nilikuwa nimesahau nimekujia sex. Nikamuuliza sex? Mimi? Akambia hapana, nimekujia. Si unachotanga maji? Si venye unachotanga maji? Nyinyi wa mama Kibera nyinyi mmezoea vitu za bure. Mimi za bure, mimi za bure naye sifanye nini? Sipeani. Mimi za bure naye nataka kulala na wewe.
Matukio hayo mawili sio aina pekee ya unyanyasaji wa ngono hapa. Kutokana na uhaba wa maji na viwango vya juu vya umaskini mtaani humu, wanawake na wanaume mara nyingi hutumia bafu moja.
Mwanza kushawa. Nasikia wanu vijana wengine wanacheka huko. Sijui wanacheka nini. Sikuwa najua wanacheka nini. Mimi nikamaliza, nikaenda kwa nyumba nikavaa manguo. Sasa tumekaa, tumeambia unajua nini? Tena katoto tu, katoto tu. Tena katoto kangu wako unajua haka kako sharp. Kanambia mama, unajua nini? Nimekuona. Kama umeniona wapi? Si wame, kumbe mama kamera ilikuwa mahali walikuwa wameweka kwa pichi kwa bafu hapa.
Mashirika mbalimbali kama vile Rumande Trust yamejitokeza kutoa msaada wa kisaikolojia kwa wanawake hawa.
We engage other stakeholders and duty bearers, huh?
And we shared with them what the challenges are and how the situation can be addressed. We engage with the county government, and in the process we try to come up with a sextortion policy.
Tulitathmini visa hivi na kutaka kujua iwapo wawakilishi wa serikali wanafahamu ukweli kinachoendelea, na tukaelezwa kuna utafiti ambao umekuwa ukiendelea.
The study was commissioned about a year ago, and I went for it. And we're supposed to organize for the consortium of CSOs that deal in the water and sanitation sector to go in and meet the CS so that they can table the study and see from the ministry what is going to be done.
Ingawa matokeo ya utafiti huo bado hayajawekwa wazi, KEWASNET katika utafiti wake ulibaini kuwa mfumo wa kisheria uliopo haufafanui au hautambui unyanyasaji wa ngono kama hatia, jambo linalofanya vigumu kushtaki wanaoendeleza dhulma hii. Grace Kuria-Kanja, TV47.